Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ghurri mayamin. Faba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanyi ambao si Waislamu lakini mmeichagua Mtavassy TV online kuwa ni sehemu yenu ya kuchukua ilmu inayohusiana na masala ya ndoto na masala mbalimbali ya njozi. Leo hivi tutamwangalia mamba kwa uchache sana, vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kumtazama mamba kama mamba. Naam, mamba mara zote na mara nyingi hujulisha ishara mbaya. Mamba ni rafiki muovu, jambazi, au inaweza ikawa dalili ya kufanyiwa khiana wewe, umbea, vile kupelelezwa na mtu au jini. Pia mamba anaweza akajulisha vipingamizi, kingo za njiani katika mambo unayoyafanya, fitna. Mamba anazo ishara mbaya sana, kama vile kukujuza kuhusu mchawi anayemaliza kazi, yani ameshakufanyia mambo yake sasa, na sumu uchawi, sumu katika mwili wako haiwezi kuondoka. Maana yake unaweza ukafa na sumu ya uchawi wake. Pia adui ambaye hawezi mtu kumwepuka, mamba anaweza akajulisha adui, mtu ambaye hawezi kumwepuka, au mtu anayekusudia kumuondoa duniani kabisa. Na hii itategemea namna ya tarehe za mwezi muandamo, kwa vile alivyoona tarehe ambazo muonaji ameona ndoto yake, ndiyo inaweza pia ikatoa hukumu ya nini hasa ndoto yake imekuwa ikiashiria. Lakini pia adui ambaye asiyekuwa na madhara, mamba huyo huyo anaweza akajulisha kuhusu adui asiyekuwa na madhara kwa kuona baadhi ya matokeo, nitakueleza hapo mbele inshallah. Aweza kuona mtu ndotoni kwa ishara hii pia ya mamba. Na hii ndoto ni mbaya sana kuona wakati mwingine ukaona upo kwenye mgongo wa mamba katikati ya maji, au kima yupo juu ya mgongo wa mamba, halafu wewe upo kwenye mti ambao huo mti unatunda. Kaa vizuri nisikilize kuhusu yale ambayo nitakujulisha kuhusu mamba na nini hasa mamba anaashiria katika ndoto. Mtu anaweza akaona amegeuka kuwa mamba yeye ndotoni hiyo, yeye mwenyewe akawa amegeuka kuwa mamba. Na sasa hii ikiwa mtu ataona hili, basi ajue kwamba kuna ishara nyingi sana hapa zinaingia, na komoni yake hujulisha kuwa na rafiki muovu mwenye hadaa, mtu anayedhihirisha mapenzi lakini ndani yake ameficha uadui mkubwa sana. Yaani huyu ni adui ambaye unakumbatiana naye, unaandamana naye katika shughuli zako. Ila pia muonaji ndiyo akijiona yeye mwenyewe amebadilika kuwa mamba, manake inaweza ikawa mwanzo kwa picha inayozungumza ni kuwa na rafiki ambaye yeye umemuona yeye mwenyewe anageuka kuwa mamba, lakini inaweza ikajulisha sasa huyu muonaji mwenyewe aliyeona katika ndoto, huyu muotaji yeye ndiyo anageuka sasa kuwa mamba. Hii ni ishara ya kwamba mtu huyu anafanya dhambi kubwa, au amechuma chumo baya kwa Mungu wake, amechuma madhambi, amefanya mambo ambayo Mungu hayampendezi sana sana, anaelekezwa afanye toba. Hii ndoto inamwelekeza kwamba anafanya mambo mabaya. Mara nyingi wanawake wasio kwenye ndoa, ndoto hii hujuza kero kwao, kuwa ni watu wenye kero, huzuni, hofu juu ya jambo la mbele yake, vyovyote vile liwavyo. Inaweza kujulisha mitihani ya maisha, au ikawa mitihani kama ni mwanafunzi akawa anaelekea katika mitihani ile ya kufanya, sasa inamchanganya katika ufahamu wake, imekuwa jambo ambalo limemgusa sana kiakili. Na akiwaona mamba wengi mtu akawa huyu mwanamke akaona mamba wengi kuwa yupo au anaelekea katika hali ya namna fulani hivi, ndoto itakuwa inamjulisha kuwa anaelekea katika hali ya mashakili. Kuona mtu mamba wengi, alafu huyu mtu akawa hayupo katika ndoa na akawa mtu huyu ni mwanamke, basi afahamu kwamba anaelekea katika mashakil mengi mengi. Allah atuepushe na maovu kutufika. Akiona mamba, hakika majambo yake yatatimia. Kama vile mtu akiona anaua mamba, mambo yake mtu huyo yatatimia. Mtu anaua mamba katika ndoto itajulisha pia kumtekelezea haja yake mtu mwingine. Kwa mfano, mimi nimeona ninaua mamba, basi itakuwa na maana hiyo, na au wewe ukamwona mtu unayemfahamu anaua mamba, basi inaweza ikajulisha kutekelezewa haja zake au kuepukana na adui aliyekuwa naye. Na kwa wengine kuona hii ndoto ya mamba ni ishara ya kuambiwa awe na tahadhari, maadui ni wengi sana upande wake na wanamuinda ili wamuingize kwenye madhara. Na hii ni hatari pia, kwani hao wote hawadhihirishi uadui wao kwa muonaji na ni watu wa karibu sana. Na ukiona ndoto ya namna hii, fahamu kabisa kwamba maadui hawa wanaweza kuwa watu ambao unacheka nao mara zote, au unashughulika nao, au unachanganyika nao katika sehemu za mikusanyiko mbalimbali, nao huonyesha urafiki na wewe, lakini kiuhalisia hawa ni wanafiki, wameficha jambo katika nyoyo zao. Na ukiona mamba anakufuatilia kwa nyuma nyuma ili akufikie, chunga sana, kwani hatari tajwa hapo mwanzo, hatari tajwa ambayo nimeitanguliza inaweza kukufika. Allah atuepushe, Allah atuepushe na majambo haya. Na ukiona jambo la namna hii, inaweza pia ikajulisha kukueleza kwamba umebadili tabia, kwani umekuwa na tabia mbaya, umekuwa na tabia mbaya. Pia kuna kuona mtu mamba amekufa, hujamuona muuaji, hapo ni karibu mno na kufikia kwenye madhara, kuingia katika jambo ambalo linaweza kukuangamiza. Ndoto hii pia hujuza kwamba una maadui wengi bali hawawezi kukudhuru. Ndoto hii ya mamba kufa inaweza ikajulisha kwamba una maadui wengi lakini hawawezi kukudhuru, japokuwa ndoto hiyo hiyo kwa baadhi ya tarehe za mwezi mwandamo ndiyo inaweza kukujulisha kwamba sasa umeshaingia katika matatizo na huwezi kutoka. Mtu pia anaweza akaona mamba, na kuona kwake ikawa ni dalili ya kuepukana na matatizo. Hili litajuza kwa kuwa umeepukana na adui yako, hasa kwa vile kuona wewe mwenyewe unamuua mamba. Inaweza ikajulisha kumuua wewe mamba kwa mkono wako, ikaashiria kwamba utamshinda adui yako, utamshinda adui ambaye yeye amekufanyia vitimbi kwa muda mrefu. Lakini mara nyingine inaweza ikawa tu adui wa hivi karibuni, lakini sasa ndio ukawa unajulisha kwamba unaepukana na adui sasa kadha kadha kadha. Mamba kwa muktadha wake, ala kulli hali, ni jambo hilo nililokujuza. Nifuate kwenye klipu ya kuona kamera katika ndoto na mtu aliyeona akiwa anapiga picha usingizini. Inshallah, na Maalim Jafari Mtavassy. Kama ndio mara ya kwanza unatazama Mtavassy TV online, usisahau kugusa subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe umefungua notification na uweze kupata tafsiri nyingi nyingi za ndoto pale tutakapokuwa tumeziingiza Mtavassy TV online. Barakallahu li wa lak.